Kwamba ile mambo ambayo ilifanyika Homa Bay, mkutano ya Linda Mwananchi ile ilifanyika Homa Bay, magoons wakakuwa mobilized, magoons Gladys Wanga na Peter Kaluma, Gladys Wanga na Peter Kaluma wakafanya Homa Bay ikakuwa Afghanistan, ikakuwa Yemen, mpaka tukapata kujua Homa Bay kumbe kuna tu shiny, shiny, shiny things ka stadium na tu vitu vingine inaficha mambo mengi sana Homa Bay. Barabara za vumbi vumbi vumbi, eh? Gladys Wanga na Peter Kaluma wakamobilize magoon, maguni wakakuwa armed na mapanga na marungu na mawe. Mawe zikabebwa zikipangwa kwa barabara, mawe zilibebwa na malori. Na hiyo kitu ambayo ilifanyika Homa Bay, it was not some random or spontaneous attack. It was an attack planned, financed, coordinated and executed. It was planned at the highest level in this country. Ilipangwa juu sana. Hii sio kitu ambayo watu tu hapo magoons hapo Homa Bay walipanga. It was something properly planned at the highest level in this country, and the police were aware. The people leading the security sector in this country were aware. It was properly planned and coordinated and financed. Hiyo sio kitu kidogo, and millions of shillings were used. Millions of shillings. Hiyo sio kitu kidogo, haikufanyika kitu kidogo hivi. Lakini ile swali tunataka tuulize, mbona mna incite vijana kupigana na vijana? Unalipa Otieno kuua Omondi, unalipa Otieno, Gladys Wanga na Peter Kaluma, you pay Otieno to kill Omondi. Unalipa kijana wa Homa Bay auwe kijana wa Homa Bay. That is very bad. Hiyo ni mbaya. Ati mnataka kufurahisha Ruto, ati mmeambia Ruto Homa Bay ni two term, so you want to convince him that Homa Bay is two term while you know you are lying to him. Mnajua mnamdanganya. That is why you are preventing watu kuingia Homa Bay kuongea alternative opinion. Na mimi nataka kuambia Gladys Wanga, Gladys Wanga, siku ile utakuja Western, tutakuuliza tu swali moja. Sisi hatutakupiga, but tutakuuliza swali moja, na tutakuuliza hiyo swali na nguvu na nguvu sana. Tutakuuliza, why is it that wewe uko na right ya kuingia Kakamega ufanye mkutano ya ODM, tukupigie makofi, utoke uende urudi Homa Bay, lakini Sifuna hana haki ya kuingia wapi? Homa Bay, afanye mkutano ya Linda Mwananchi atoke kwa amani? Why? Mbona Gladys Wanga ndio wako na haki ya kuingia mpaka Western wafanye mikutano, tuwapigie makofi watoke, lakini Sifuna hana right ya kuingia Homa Bay? Hizo maswali tutauliza, and it is a conversation we are having right now. We are having that conversation right now, and we are having it very loudly. Why is it that Gladys Wanga has got the right to do ODM meetings in Western, but Sifuna has no right to do a Linda Mwananchi meeting in Homa Bay? It is a conversation we must have, and we are going to have it. Why is it that color ya orange inakubalika Western, lakini color ya blue ya Linda Mwananchi haikubaliki Homa Bay? It is a conversation we must have and we are having it. Hiyo conversation tuko nayo na lazima tuifanye, lazima tuifanye. Osotsi alipigwa Kisumu na magoons, tukanyamaza. Hatukunyamaza ati sisi ni watu weak, hatukunyamaza ati sisi ni wanyonge. Sifuna wamepigwa na mawe kule Homa Bay na magoons. Sitaki kutumia jina ati Wajaluo. Those ones are hired goons. Goons have no tribe. Those ones are goons. Na hii sio vita ya Wajaluo na Waluhya. It is not a war between Luhyas and Luos. It is goons hired by Gladys Wanga and Peter Kaluma. Hii sio vita ya Wajaluo na Waluhya, no. Na Wajaluo na Waluhya hatuwezi pigana. We cannot fight each other. Hatuwezi pigana. Ule mtu ambaye tuko naye na shida sasa Western saa hii sio Mjaluo, not Luos. Tuko na shida Mulembe Nation sasa tuko na shida na Gladys Wanga na Peter Kaluma. Mulembe Nation, and that one must be very clear to everyone. As Mulembe Nation going forward, tuko na vita na Gladys Wanga na Peter Kaluma. As Mulembe Nation, hatuna vita na Wajaluo. Wajaluo tunaishi vizuri, Raila alituweka pamoja, we are been living peacefully, we intermarry. Hizi ni mashemeji. Luos cannot fight Luhyas, Luhyas cannot fight Luos. Na Gladys Wanga na Peter Kaluma hawatapiganisha Mjaluo na Mluhya, hawatafaulu wakiongozwa na Ruto ambaye anatoa pesa ya violence, wakiongozwa na Ruto. And they could not even spare their own policemen. Walikuwa wanapiga mpaka polisi because police were trying to prevent them from attacking the Linda Mwananchi convoy. They could not even spare policemen. Yaani katika hii nchi goon, state goon ako na power kushinda polisi. Polisi wetu wamekuwa demoralized. Polisi wetu wamezarauliwa Kenya hii. Maguni wamekuwa more important kwa Ruto na kwa hii serikali kushinda polisi. Polisi wanadharauliwa. Polisi wanadharauliwa. Polisi wamekuwa muhimu. Polisi wamekuwa muhimu sana kushinda goons, wamekuwa muhimu kushinda polisi. Polisi wamedharauliwa Kenya hii. Ruto amechukua maguni kuwa muhimu kushinda polisi. Polisi wanapigwa na maguni. Na mimi nataka kuambia kina Gladys Wanga na Kaluma, tutawangoja Western. Hatupigani na Wajaluo. Sisi shida yetu kama Waluhya ni Gladys Wanga na Peter Kaluma. Sisi hatuna issue na Wajaluo. Wajaluo ni shemeji zetu, we shall not fight. Hatutafuata mambo ya Peter Kaluma na Gladys Wanga tupigane kama Mjaluo na Mluhya, na hawatafaulu. Lakini Western, wakati Gladys Wanga atakuja ama Peter Kaluma, tutawauliza maswali. Tutawauliza maswali ngumu. Na mimi nataka kuambia hawa watu, Gladys Wanga na Peter Kaluma, mnapigana na spirit ya Raila, hamupigani na Sifuna. You are fighting Raila spirit. And you cannot kill a spirit with the stones. You cannot kill a spirit with the goons. You cannot kill a spirit with the pangas, machetes. You can't. Unajua nyinyi mlifikiri ati mlizika spirit ya Raila Kang'o Jaramogi. So mmeshtuka spirit ya Raila bado inaishi. Mnashangaa. Sifuna akitoka ODM, Sifuna alitoka ODM na vitu nne. Sifuna alihama na DJ. Sifuna alihama na watu. Sifuna alihama na nini? Na jeshi ile ya baba. Sifuna alihama nayo watu, jeshi ya baba, DJ pamoja na spirit ya Raila. Sifuna alihama nayo, ako nayo Linda Mwananchi. Na nyinyi Gladys Wanga, we want to warn you that we don't want violence in this country. We want a peaceful country. ODM ilikuwa chama kubwa nationally. Sasa hizi imebaki kashele, mnapigana kudefend ODM, kudefend ODM Homa Bay. From a national party to kitu ya Homa Bay. You are now defending the death of ODM in Homa Bay. Mlirudi Homa Bay kudefend ODM. It was a national movement. Mumeikulia pesa kwa Ruto, mumeiua. Mumeiua. Nataka kumaliza kwa kusema hivi. We want a peaceful country, but pia tunataka tuheshimiwe. Kama mimi nitaheshimu democratic right yako, we pia uheshimu yangu. Na usipoheshimu yangu, mimi pia sitaheshimu yako. Sitaheshimu yako. Gladys Wanga anajificha nyuma ya kitu historical marginalization. Anadanganya watu Homa Bay, we have been marginalized by previous governments. Na Gladys Wanga tangu akuwe governor miaka 4 amepata 36 billion, over 36 billion, over 36. Amefanyia nini? Anajenga choo, milango mbili ya choo, pit latrine ya shimo ya kuchimba na 500,000, milango mbili, milango mbili. Na gavana Irungu Kang'ata anafanya mambo kule Murang'a na 8 billion yenye anapewa, lakini Gladys Wanga 8 billion yake anapewa, barabara ni vumbi, na anadanganya watu wa Homa Bay historical marginalization, historical marginalization. Ile 36 billion umepewa imeenda wapi? Homa Bay County imepata 91 million tangu ugatuzi ingie Kenya, 91 billion tangu ugatuzi ingie Kenya hii. Hiyo pesa yote inaenda wapi? Ilikuwa inaenda wapi? Kwa hiyo mimi namaliza nikiambia Gladys Wanga, you have jumped the Rubicon, Gladys Wanga. Peter Kaluma, you have jumped the red line.
Na tunataka tuwaonye